Young Africans, msimu huu tunalo jambo mahsus tumelikusudia. La kwanza ni kushinda taji la ligi kuu, na ili ushinde taji la ligi kuu lazima ushinde mechi ngumu, nyepesi, mechi nzito, mechi kubwa, lazima. Tumeprove hilo. Even mechi ya juzi na Namungo na Yanga, katika mechi tano ambazo Namungo yuko Premier League, Yanga hajaweza kumfunga, lakini juzi kwa sababu ya msimu mahsusi tumevunja mwiko. Azam kwa miaka mingi hatujawafunga back to back, mwaka huu tumepiga back to back. Uwanja wa Mkwakwani ulikuwa mgumu sana kwetu kwa miaka mingi, tumepasua pale goli mbili tumewapa. Hatujashinda ngao ya jamii kwa misimu minne, mwaka huu tumewapasua Simba. Yote kuonyesha huu ni mwaka maalum na ni msimu mahsus kwa Young Africans. Ukiacha msimu wa 1982 ambao Pan African walishinda ubingwa, misimu mingine ya namba mbili sina sawasawa kumbukumbu ya 2002, lakini 72 Yanga alishinda, 92 alishinda ubingwa Mainland, 2012 walishinda wenzetu, 2022 tunarudi kushinda taji letu la 28 insha Allah. Wiki hii tutafanya promotion ya mechi. Bahati mbaya sana, kipo kikundi maalum kinaweza kudhani mechi hii haihitaji promotion, inajiuza. Sisi wengine tuna experience na hizi mechi. Sisi hatufanyi promotion tu kuuza mechi, tunafanya promotion ya kuuza na bidhaa zetu. Bidhaa ni pamoja na fan engagement, bidhaa ni pamoja na kuuza kadi za kidijitali, ni pamoja na jezi, lakini kuwaweka sokoni wachezaji waonyeshe ubora wao, ni lazima tuitangaze hii mechi. Rafiki yangu mmoja juzi kaandika, kuna rafiki yangu mmoja kaandika juzi hapo, kuna mtu anaongea hii press please, natoa na elimu, sizungumzi tu na public eh? Elimu ikitoa mashehe wakiwa wanadarsisha, hapatikiwi mtu mwingine aseme haramu eh? Sawa. Na mtu kaandika, tunataka tuone style mtakaotumia kwenye press, kwenye promotion. Style yetu ni very simple. Mimi na rafiki yangu hapa, ndugu yangu, my colleague, tutakwenda kwenye media tour, kwa maana tutafanya media tour, tutakuja kwenu, tutazungumza, tutataja viingilio, tutataja promotion, itapita PA gari, kwa maana itakuwa inatangaza, inauza na jezi, inauza na tickets. Bahati mbaya sana hamna miongoni mwetu atakayerukia fuso. Huyu mtu amevaa suti yake, safari suti, huwezi kwenda kumpandisha fuso akawa ana katika katika, haiwezekani, ni upuuzi utakuwa. Yanga ni kubwa sana, hatuwezi kufanya vitu vya ovyo ovyo, hatuwezi kudandia matreni.
Kisa kwenda kufanya promotion baadaye tukavunja viuno au tukavunja miguu, faida gani? Wala hatuwezi kufanya kazi ya kwenda kupiga piga misele mitaa yote. Hiyo kazi kuna watu maalum wanalipwa kwa kazi hiyo, sisi tunalipwa kwa kazi nyingine, tumegawana malipo. Tuwezi kwa mpaka kazi za watu nyingine tufanye sie, itakuwa ni roho mbaya, hatuhusiki. Style ni hii, tutatumia social media effectively, tutakwenda kwenye vituo vyenu vya TV, radio kusema account za Yanga zitapush. Tutaweka na centers za kuuza jezi na tickets kurahisisha, lakini pia tumeomba wenzetu wa Ncard leo wanaanza kuuza ticket. Tumekusudia tuwe na over 2/3 ya washabiki wa Yanga kwenye ule mchezo, ndio target. Tunajua wenzetu wako demoralized, wako down, wengi watasusa. Wakisusa sisi tutakula, ingawa tungependa nao waje. Tunakusudia katika wiki hii pamoja na mambo mengine kutoa zawadi tofauti tofauti kwa washabiki, ikiwemo zawadi ya kiingilio cha shilingi 5,000 sambamba na jezi. Kuna promotion maalum ya jezi mpya ya Yanga tumeishusha, itauzwa shilingi 25,000. Yaani unatoa 25,000 unapata jezi na tiketi ya mzunguko, au unatoa 15,000 unapata tiketi ya mzunguko na jezi ya msimu wa 2021-22, sorry 2021. Kwa hiyo kutakuwa na punguzo maalum kwa kiingilio cha mzunguko, kwa maana ya kutoa jezi za msimu huu na msimu uliopita. Za msimu uliopita ukinunua, ukitoa 15,000 unapata jezi na tiketi yako ya mzunguko. Ukitoa 25,000 unapata jezi ya msimu huu na tiketi yako ya mzunguko. Hizo ni promotion ambazo tunazifanya ku hype mechi. Viingilio vingine ni shilingi 10,000 orange, 15,000 VIPC, 20,000 VIPB na 30,000 VIPA. Tiketi zinaanza kuuzwa leo. Pamoja na hayo, tutakuwa na centers ambazo zitauza ticket kuanzia kesho, pamoja na hizo jezi, kwa maana hiyo promotion na punguzo ya bei. Achana zile gari ambazo zitakuwa zinapita Dar es Salaam zikifanya hiyo kazi, lakini kutakuwa na maeneo maalum Mbagala, Gongo la Mboto, Tegeta na eneo gani lingine, maeneo manne tutakuwa nayo maalum, na tutakuwa tuna post kwenye account zetu za Instagram, Facebook na nyingine.